Watu wengi walikuwa wanatarajia mambo makubwa sana kutoka kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz pamoja na bibi Zuhura. Hatimaye lile jambo leo hili limeweza kutimilika bwana. Tuliweza kuona familia hii ilikuwa inahitaji mchango mkubwa sana kwenye swala zima la malezi ya watoto. Sasa kwa upande wa Diamond Platnumz hilo swala ameshaweza kuliclear, lakini jambo kubwa ambalo sasa hivi linalo tapakani baada ya bibi Zuhura kuweza kuonyesha tumbo lake, na moja kwa moja watu wameweza kulejaji na kusema kuwa sasa hivi bibi huyu ni mjamzito. Nataka nikukumbushe kwamba baada ya Juma Lokole kuweza kufunguka kuwa Zuchu ni mjamzito, wengi hawakuweza kumuelewa na walianza kumtupia madongo makubwa na kumwambia kwamba wewe mnafiki, humpendi bibie Zuhura, kila siku unamuongelea. Lakini ukweli ni huu hapa, baada ya picha ambayo aliweza kuipiga bibie Zuchu ikimuonesha mjamzito, sasa watu hapo ndipo walipoweza kuamini jambo hili. Limeweza kuwashtua watu wengi sana na kuanza kusema kuwa hivi ina maana kwamba Zuchu ameamua kufanya kweli zalia bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kiukweli tunamshauri kila siku kuwa Diamond Platnumz si mwanamke, si mwanaume bora, lakini yeye akaamua kumzalia. Sasa hili jambo kwa mashabiki wengi wameweza kulizungumzia kwa namna yao, lakini bibi ya Zuchu bwana ameweza kuwashangaza mashabiki zake baada ya yeye kuweza kuonesha tumbo lake, na kwa sasa ni mjamzito. Yani ametaka kuwadhihirishia kuwa mimi kwa sasa ni mjamzito, hivyo naomba tu mkae kwa kutulia. Ndoa tayari imeshaolewa, na jambo ambalo nilokuwa silipendi ni mimi kuweza kuzaa nje ya ndoa yangu. Sasa leo hii bwana bibi Zuhura ameamua kutudhihirishia kuwa yeye anampenda sana Diamond Platnumz na ameamua kumzalia. Yale maneno ambayo mliokuwa mnamshauri kuwa Diamond atamchezea, atamuacha, yeye kwa upande wake hayamwingii hata kidogo akilini. Ameshaamua kuzaa na Diamond Platnumz. Basi ndo kama hivyo. Sasa kwenye ukurasa wa Mama Dangote kwa upande wake aliweza kufurahishwa sana na hichi kitendo na kusema kwamba I wish mjukuu wangu hapo atoke wa kike, jamani, nitakuwa na furaha kubwa sana, lakini madume nishakuwa nayo mengi mpaka kelo, yani kila siku fujo. Kuna mtoto wa Hamisa, mtoto wa Tanasha na Zari pia. Hawa watoto kiukweli wananipasua kichwa. Kuna wengine wanaokuja weekend, kuna wengine wanaokuja mwaka hadi mwaka. Kiukweli hawa watoto hapana, bora tu aje wa kike. Na huyu Tiffah naye ananizidi kunivuruga kichwa, mmoja wa kike lakini nipasua kichwa hatari. Sasa baada ya kuweza kuandika huo ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram, mama huyu Dangote, moja kwa moja wengi waliweza kujaji kuhusiana na kile kitu. Sasa baada ya kuweza kuposti hicho kitu, mama Dangote tuliweza kuona picha, posti yake aliweza kuifuta haraka iwezekanavyo. Sasa sijajua alikuwa na maana gani, lakini wengi ujumbe wameshaweza kupata kuwa bibi Zuchu ana mimba na mtoto wa Hamisa Mobetto kila weekend anakuja nyumbani. Aha. Sasa hapa ndipo sakata linapokuja kuanzia kuwa yeye ndo alikuwa sosi ya huyu mtoto kuweza kutengwa. Sasa imekuwaje tena leo hii kuweza kumzungumzia huyu binti? Bana, mambo yamekuwa mengi sana katika hii familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ni kusitu kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.